Akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni story ya nani? Bwana ya Zakayo. Si Zakayo tunaimbaga Sunday school, Zakayo alikuwa mfupi. Bwana Yesu asifiwe. Na hakuweza kumuona Yesu, lakini akakimbia kwa mti ili aweze kuona Yesu. Na wakati Yesu alifika hapo, alimwambia shuka, maana leo nalala kwako. Wokovu umekushukia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati Zakayo alishuka akakubaliana na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sema kukubaliana na Kristo. Kristo aliambatana na yeye. Wakati tunapokea Kristo, inafaa tutembee na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Wengine tulimpokea tukamwacha kanisani. Wangapi wamepokea Kristo na leo ni walevi? Au wameokoka kweli? Unajua watu tunajidai ya kwamba tumeokoka kwa sababu tulisimama hapa, basi akatuongoza tukapokea Kristo, lakini mioyo haijaokoka. Na Mungu hadili na mwili, anadili na moyo wa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Anadili na moyo wa mwanadamu. Zakayo akashuka, akakubali Kristo kwa nyumba yake, akampokea. Mimi naona ni ya kwamba nyumba ya Zakayo ilikuwa moyo wa Zakayo. Akamwambia karibu, maana neno la Mungu linasema miili yetu ni hekalu, ni nyumba ya Roho Mtakatifu. Kumaanisha Kristo hakukuwa ndani ya Zakayo, lakini Zakayo akakubali kushuka. Ni wapi huko ushuke upokee Kristo? Bwana Yesu asifiwe. Yeye alikuwa juu ya mti kwa ajili ya dhambi zake, lakini akashuka. Bwana Yesu asifiwe. Kama haujashuka huwezi kupokea Kristo. Shuka mahali ulipo ukaweze kuokolewa. Shuka mahali ambapo umechagua kuwa ukaweze kumpokea Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ninasema ya kwamba Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa masikini. Ikiwa nimenyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara nne. Bwana Yesu asifiwe. Niko kusema ya kwamba umeokoka. Nini naonyesha umeokoka? Wakati Zakayo amempokea Kristo akaokoka, alibadilika. Matendo yake yalibadilika. Hakuna Yesu alimwambia rudisha vitu za wenyewe. Hakuna Yesu alisema ya kwamba hii mali uko nayo pea wa wenyewe hawajiwezi. Hakuna. Ye mwenyewe Yesu alihudumia moyo wake kupitia wokovu, akaamua kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Wengi kanisani tumeokoka ndio, lakini mabadiliko hatuna. Bwana Yesu asifiwe. Mabadiliko hatuna. Lazima kama umeokoka kuwa na mabadiliko ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nafikiria hakurudi kunyanyasa watu. Alikuwa kanja kama Mama Lee. Hakurudi kuonea watu. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini nafanya? Amepokea Kristo. Kristo anakaa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Kristo hakai mahali pachafu. Kristo hakai mahali kuna dhambi. Lazima kuwe na mabadiliko katika maisha yetu. Ni mabadiliko tu yatatutambua ya kwamba tumeokoka. Ni mabadiliko tu yatatuonyesha ya kwamba tumebadilika. Bwana Yesu asifiwe. Majirani wanakuona kama nani? Wale mnafanya kazi nao wanakuona nani? Unajua kuna wengine wakiona wanaruka wanaruka, mnafanya mpaka wengine hawakuji kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Wengine tunafukuza watu kanisani. Tunawafukuza kwa njia gani? Matendo yako na mabadiliko yako hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Maana hauwezi lala na yeye leo, kesho muhubiria kuje kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi muibia leo, kesho akuje kanisani. Umemkula ka 5,000 ya kwamba mtapatana guest huko juu. Wanasema kukula fea. Bwana Yesu asifiwe. Madada tunakula fea. Bwana Yesu asifiwe. Umekula fea yake, alafu mwalike kuja kanisani. Bwana Yesu asifiwe.
Tuseme ukweli, atakuja na umekula faida yake. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuonyeshe mabadiliko kwa walio nje, wale ambaye tuliacha kwa baa, lazima waone mabadiliko ili wakaweze kukufuata. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niliokoka kwa familia peke yangu na nilifukuzwa wakati niliokoka, lakini kupitia mabadiliko sasa hii tunapasta kwa familia. Watoto wao wa dada yangu wote wameokoka, makazini zangu wote wameokoka. Sasa hii ni Ukristo inaongea kwa boma. Ni nini imefanya? Kulikuwa na mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa na mabadiliko ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Siwezi nikarudi kukaa kwa baa. Niliondoka huko, nilitolewa. Siwezi kulala na mwanaume wa mtu, nilitolewa huko. Bwana Yesu asifiwe. Wasijui umetolewa wapi. Bwana Yesu asifiwe. Wengine tulitolewa ndio, lakini tumejirudisha. Bwana Yesu asifiwe. Tulitolewa katika uchawi, lakini bado tuko huko. Tunasema ya kwamba tumeokoka, lakini jioni tuna waganga kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Tunajidai ya kwamba tumeokoka, tunarukia Yesu Kristo katika madhabahu haya, lakini kwa nyumba tuna kademu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna demu kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kinayoonyesha ya kwamba tumeokoka ni mabadiliko, ni mwenendo wako. Bwana Yesu asifiwe. Wengine tulikuwa watu wa matusi. Wengine tulikuwa tunapenda kupigana kama mimi. Mimi nikilala kama sijapigana sisikii vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Hata kwa shule walikuwa wanajua mimi ni kupigana tu. Ulingenikosea na kungoja tu waseme ndindi twende nyumbani. Mimi ni wa kwanza kwa geti na kungojea. Na nitakutwanga na vitabu nitararua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu aliniokoa, nikaona mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe. Asingejua huyu ni mume wa jirani. Jirani ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Sitaki kujua ni mume wa jirani, jirani ni nini? Lakini Yesu alinibadilisha. Nakumbuka wapendwa, halafu mnajua shetani anajaribungu. Aone kama ulibadilika ama hapana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tumehamia hapa Webuye, mimi sikukuwa nafanana hivi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na watoto wangu tulikuwa weupe kabisa. Wakati tumehamia hapa Webuye, mateso ikatutesa. Unasikia kuteseka? Hatuna chakula, hatuna malazi, hatuna pa kuishi. Tuko tunapiga mandazi Tijangishoni na chapati hapo Tijangishoni, kwa hiyo barabara ya kuteremka Madarani. Bwana Yesu asifiwe. Wanaume walikuwa wanakuja na magari. Unajua shetani anajuanga. Bwana Yesu asifiwe. Anajuanga mahala na kutegea. Anajuanga mahala anaweza kukushika. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mahali uko na udhaifu, hapo ndipo shetani anashikilia. Bwana Yesu asifiwe. Magari yangekuja tu anasimama. Ati kujako. Naenda. Si unipe namba tutaongea jioni. Nawaambia sina simu. Si mwingine akaniambia si nikununulie nikupee hii simu niko nayo ili jioni nikwambie mahali tunapatana. Nikamwambia mimi niliokoka. Bwana Yesu asifiwe. Nilitoka huko. Bwana Yesu asifiwe. Mimi siitwi huko tena. Majina yangu yanaitwa kwingine. Na wapendwa, kwa hali yenye nilikuwa ndani, kama siyo Mungu ningekubali. Mpaka watu walikuwa wanaambia pasta ya kwamba huyu mke, mpaka maaskari tumeenda kutafuta passport Bungoma, kurenew passport zetu zilikuwa za Burundi. Wakamwambia we ni pasta eh, huyu ni mke wake eh, unaishi wapi? Webuye. Unajua jinsi walimwambia? Walimwambia ndugu, ulijidanganya, ungeacha bibi nyumbani ukuje Webuye peke yako, huko ni kwa Waluhya. Bwana Yesu asifiwe. Askari alimwambia hivyo, huko ni kwa Waluhya, utanyang'anywa bibi na utarudishwa kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Ati wewe unakaa na penye unakaa na bibi anakaa hivi, utanyang'anywa. Bwana Yesu asifiwe. Na mahali tulikuwa Malava, wakati tumewaambia tumeenda Webuye, walisema Pastor Dan, utarudi Malava peke yako, huyu bibi anabaki huko. Bwana Yesu asifiwe. Unajua shetani alikuwa anawaonyesha kesho yangu, lakini hawajui leo yangu.
Lakini hawajui roho yako. Wanaweza kukufananisha jinsi wanakufananisha, hawajui roho yako. Unajua kuna mwingine anakuangalia tu anasema, "Huyu nikimwangalia ni wa kuiba mabwana za watu." Bwana Yesu asifiwe. Hauna hiyo nia, hauna, lakini wanakuona kwa jana, wewe uko na roho yako. Bwana Yesu, wanajuaga mahali tulikosea, hawajui mahali tunaokokea. Mahali kunaokokea ndio kunafaa kuliko mahali tunakosea. Mahali tunatengeneza na Bwana hawajui. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilijaribu yani kila siku mpaka nikaambia pasta, mimi sitarudi kwa barabara. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sirudi kwa, akaniuliza kwa nini sasa wanaume kila siku T-Junction, unaona hizo baa zote ziko T-Junction. Na mimi nimekaa hapo karibu na baa. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye anatoka huko anaona wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na anaona jinsi unapigana na kuni na moshi, anaona huyu naweza mfaulu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe na ahimidiwe Kristo. Hakuniachilia nirudi kwenye nilikuwa. Usikubali kurudi mahala ambapo umetoka, mpendwa. Mahali ambapo umetoka ni kubaya. Baki mahali ulipo. Na Yesu asifiwe. Kama umeolewa na unajua mahali umetokea, kaa ndani ya ndoa, jifiche ndani ya ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Mabadiliko ndiyo yanatufanya tukawa jinsi tulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na ni nini tunaweza fanya ili turudishe uhusiano yetu ama wokovu wetu na Kristo? Kwa wale ambaye tulirudi nyuma, wale ambaye tuliondoka katika mapenzi ya Bwana, tunaweza fanya nini ili tukaweze kurudisha upendo wetu kwa Kristo ama mioyo yetu kwa Kristo? Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuanguka sio mbaya, lakini kuamuka ni mzuri zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Na neno la Mungu linasema ya kwamba Kristo anapenda mwenye dhambi, lakini anachukia nini? Dhambi. Kumaanisha mwenye dhambi bado ni mwana wa Mungu, lakini anachukia dhambi unayoifanya. Kumaanisha tuna uwezo wa kurekebisha, tuna uwezo wa kurudi, tuna uwezo wa kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaweza fanya nini turudishe uhusiano wetu na huyu Mungu ambaye ametupigania na akatuokoa? Bwana Yesu asifiwe. First Peter, Petero wa kwanza 4. Bwana Yesu asifiwe. Pole. Petero wa kwanza 4, nimerudi kwetu. Petero wa kwanza 4 mstari wa kwanza hadi wa 3. Bwana Yesu asifiwe.
Basi kwa kuwa Kristo aliteswa katika mwili wake, ninyi nanyi jivikeni silaha ya nia ile ile, kwa maana yeye aliteswa katika mwili, ameachana na dhambi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana Kristo aliteswa. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tufanye nini? Tujivike nia ile ile. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana Kristo aliachana na dhambi. Kinachotufanya turudi kwa Kristo ni kuachana dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Tujivike mateso ya Kristo msalabani. Tuvae silaha. Bwana Yesu asifiwe. Tuvae silaha ili tukaweze kushinda. Wapenda, wale tunayepigana nao si wa damu na nyama, ni ufalme wa giza na wakuu wa mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Kama siyo nguvu za Kristo msalabani, kuwashinda hauwezi. Bwana Yesu asifiwe. Anayeleta usharati kwa mwanadamu si mwanadamu, ni Ibilisi, na Ibilisi wewe utamshinda. Bwana Yesu asifiwe. Kama alidanganya mtu ametengenezwa kwa sura ya Mungu, unafikiri ni mchezo? Imagine alipanda dhambi ndani ya wazazi, watoto walizaliwa na dhambi. Wakati Adam na Eve walikosea, Kaini hakukua. Hata alikuwa hajawekwa tumboni, alikuwa hajazaliwa. Lakini wakati amezaliwa, amezaliwa na dhambi. Akaua ndugu yake. Nani alimfunza dhambi? Kuna mzazi anafunza dhambi mtoto? Bwana Yesu asifiwe.
Kuna mtu mzazi kweli kweli na akili unafunza dhambi mtoto, lakini Kaini alikuja na dhambi ya uuaji. Mnafikiria shetani ni mjinga? Anafunza dhambi mama yake, mama yake anapeana kwa mzee, mzee ile mbegu atatoa ni ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha tunazaa mbegu ya dhambi, kwa sababu mbegu ya dhambi ilikuwako tangu mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtu wa kwanza alitutangulia alikuwa na mbegu ya dhambi, na sisi tumetokelezea hapo, kumaanisha kama siyo rehema na neema na wokovu, sisi tungekufa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umemaliza? Bado.
Tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu.
Yes. Yes.
Wakati wenu uliobaki wa kukaa hapa duniani.
Yes. Mm-hmm.
3. Maana wakati wa maisha yetu uliopita watosha kwa kutenda mapenzi ya mataifa, kuenenda katika ufisadi na tamaa na ulevi na karamu za ulafi na vileo na ibada ya sanamu isiyo halali.
Ya Mungu. Yes.
Nishuke 4.
Yes.
Kwa kuwa ni ajabu ya ninyi kutokwenda mbio pamoja nao katika ufisadi ule ule usio wa kiasi, wakiwatukana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wacha niende tatu msikie. Maana wakati wa maisha yetu uliopita watosha kwa kutenda mapenzi ya mataifa. Mapenzi ya mataifa ni magani? Uovu. Wakati uliopita. Bwana Yesu asifiwe. Si wakati tuko ndani, wakati uliopita umetosha kutenda dhambi. Wakati uliopita umetosha kulala na wanawake na wanaume. Wakati uliopita ulitosha kuibia watu. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati gani uliopita? Si wakati wa sasa. Na wakati wa sasa nafaa tufanye nini? Bwana Yesu asifiwe. Ngoja msikie. Mm-hmm. Kuenenda katika ufisadi na tamaa na ulevi na karamu za ulafi. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ni wakati zilizopita, ndio tulikuwa tunafanya hii mambo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati uliopita ndio tulikuwa tunafanya mambo haya, lakini kwa wakati huu, sema kwa wakati huu, kwa wakati huu ni wakati wa kumsongea Bwana ili wokovu tutokee, ili wokovu uwe upande wetu tuokolewe. Wapendwa, tuache huko, yale tulifanya huko yanatosha. Wakati ni sasa tubadilike, wakati ni sasa tuokolewe. Yaliyopita, unajua Yesu hahesabu yaliyopita, ama nyie hamjui? Sijui wewe bado unajihesabu kuwa mwenye dhambi ya jana. Ya jana yalipita, yako huko. Ya jana ni ya jana, mimi leo ni mimi. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako ya kwamba leo ni mimi. Usinihesabu kwa ya jana. Ya jana yalipita. Bwana Yesu asifiwe. Ya jana yalipita. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa maana ya jana yalipita, turudi. Bwana Yesu asifiwe. Turudi. Bwana Yesu asifiwe. Luka 1:77.
Uwajulishe watu wake wokovu katika kusamehewa dhambi zao.
Bwana Yesu asifiwe. Tuwajulishe wokovu katika kusamehewa dhambi. Katika kusamehewa dhambi ndio tunapata wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya Mitume 3:19. Masaa imeenda. Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya Mitume 19. Matendo ya Mitume 3:19.
Nasema hivi, tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Tubuni ili tufanye nini?
Mrejee.
Turejee.
Bwana Yesu asifiwe. Tubuni ili tufanye nini? Turejee. Ni wapi umemkosea Mungu? Anasema tubu tu. Imagine hakwambii leta ng'ombe, hakwambii leta kuku, hakwambii leta nini, hapana. Anasema tubuni ili murejee, mupate nyakati za kuburudika. Kumaanisha wakati huu hatuwezi tukaburudika, kwa maana kuna kitu kinatudai. Unacheza, unachezea Mungu, unachezea Mungu, na sauti inakwambia kumbuka ulilala na fulani. Unajifanya haujasikia. Unacheza, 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 na sauti inakwambia kumbuka ulitusi mama fulani. Unacheza, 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 mzee ameenda na kacheza. Kumbuka ulichapa kofi mama. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka uliiba kuku ya jirani. Kumbuka ulienda na msichana fulani. Bwana Yesu asifiwe. Hapo hakuna kuburudika, kwa sababu ukisema niinue mguu zaidi, sauti na kurudisha chini. Unainulia mguu nani na ulifanya hivi? Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati tunatubu, tunatubu ya ukweli, tunaburudika. Unajua kuna wengine tunapiga nduru za kutubu. Nduru ni ukweli, lakini ushuhuda ni uongo. Bwana Yesu asifiwe. Nduru ni ukweli, lakini ushuhuda ni uongo. Tunalia Yesu tusamehe, lakini kwa roho unajiambia fulani nimemwambia tunakutana saa 8. Bwana Yesu asifiwe. Nduru ni ukweli, lakini ushuhuda hakuna. Mke wa Farao ni wa Potifa alipiga nduru ya kwamba Yusufu amempata kwa rumu. Si nduru ilikuwa ukweli, kwa sababu ungeniambiaje Yusufu angeacha nguo kwa rumu ya wenyewe? Ni nini ilimpeleka huko? Bwana Yesu asifiwe. Mimi niko na nguo. Utasema Yusufu hajaingia kwa rumu yangu na niko na nguo yake. Na utasema hajanirepu na niko na nguo yake. Bwana Yesu asifiwe. Mke wa Potifa nduru yake ni ukweli. Ukitazama kwa macho ni ukweli, lakini ushuhuda ni uongo. Wengine tunaishi kwa nduru za ukweli, lakini ushuhuda ni uongo. Tunaita Yesu, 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 Yesu tukihubiria watu, lakini ni nduru ya ukweli, lakini ushuhuda ni uongo. Bwana Yesu asifiwe. Tutoke kwa nduru za ukweli, tuingie kwa ushuhuda wa ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Nduru za ukweli hazitufikishi mahali. Tunahitaji kuwa na ushuhuda wa ukweli. Mahali ambapo unakanyaga, hata ukibeba mtu wanajua huyu aliokoka. Hata ukikanyaga soko wanajua huyu anaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Tuunde ushuhuda. Tusiwe kwa nduru za ukweli, tuweke ushuhuda wa ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana Yusufu alifungwa kwa nduru za uongo. Wengine tumewanasa kwa nduru za uongo. Tunawaambia kwamba tunawaombea, kumbe tunawafanya vitu zingine. Tunawaambia kwamba sisi tumeokoka ni mapasta, lakini menye tunafanya ni maovu. Tunafanya kwamba sisi tumeimba, tunaimba, kumbe hata mwenye tunaimbia hatujui. Bwana Yesu asifiwe. Turudi. Sijui ni wapi umepotelea. Anasema tubuni, kwa maana dhambi ni inayotuweka mbali na Mungu. Neno lingine anasema ya kwamba tukae katika mashauri, kwa maana mahali ambapo kuna mashauri kuna wokovu. Tukubaliane na wale wanayetushauri kupitia neno la Mungu, ili tukaweze kupata mabadiliko katika maisha yetu. Anasema tubuni. Bwana Yesu asifiwe. Tutubu tupate nafasi ya kuburudika. Sijui ni wapi huko. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wengine wapendwa, tunastahili wakati kila siku pasta anasema wanani wanaokoka, tunainua mikono kwa sababu bado kuna mahali hatujaondolewa. Unajua huwezi ondoka mara moja ati umeenda. Hapana, kuna mahali hatujaondolewa. Kasira bado kako. Bwana Yesu asifiwe. Kasira tu kanyaga tu ndio utajua. Bwana Yesu asifiwe. Kuuza vitu zake ndio utajua. Kasira bado kako. Kama tusi bado kako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mama kisimamo na shindwa, huyu mama anaenda kanisani kweli? Kama tusi bado kako. Tunastahili kuokoka kila wakati.
Ili Mungu akaweze kutuokoa. Tunastahili kumwanga mioyo yetu. Anasema tumwange mioyo yetu, tuweke uwazi wetu mbele za Bwana. Kuweka uwazi ni kuweka yako yote, yale yako ndani ya moyo wako, umwambie Bwana, hapa ni mimi na wewe. Wapendwa, kuna mahali huwezi jiokoa. Kuna kakitu kalikuwa kananisumbua, nikamwambia Bwana, nimeondoka kwa hizi zote, na hii Bwana suniokoe. Hata nikitembea namwambia Bwana, na hapa bado, na hapa sijaokolewa, lakini nashukuru Mungu jinsi nilienda nikimulilia Mungu, nikimumwangia moyo wangu, nikimwanga machozi yangu, alinisikia na akanitendea, akanifanya kiumbe kipya. Tunastahili kumwanga mioyo yetu mbele za Bwana, tunastahili kutubu kila wakati, maana shetani ako kazini ili tusipate mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe. Umeokoka ama bado? Ukijichunguza ndani yako, hakuna kakitu kalibaki. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kakitu kalibaki ndani yako. Ukichunguza moyo wako, hakuna mahali umerudi nyuma, hakuna mahali umejipata umekanyaga pale kwenye ulikuwa unakanyaga kitambo. Bwana Yesu asifiwe. Tuinamishe macho yetu, tumwambie wewe unajielewa na unajitambua, unajua mahala ambapo kuna kamawe kanibaki. Anasema usitoe mawe ndani ya macho ya mwenzako, toa yako kwanza. Hiyo kitu ambayo iko ndani ya macho yako toa kwanza, umwambie ya kwamba hapa siwezi. Hata ulafi ni dhambi, hata uchoyo ni dhambi, hata masengenyo ni dhambi, hata yale yote ambayo unafanya hayampendezi, yote ni dhambi. Na hii dhambi inakuja kukuondoa katika nguvu za Bwana, katika wokovu wa Bwana. Tumulilie Bwana, tumwambie hapa Bwana, tunajua ya kwamba hatujatoka, achilie wokovu wako juu ya maisha yako yetu. Tunapomulilia, yeye ni Mungu wa rehema, yeye ni Mungu wa msamaha, anaweza wa kutusamehe hata yale tumefanya leo asubuhi, anaweza wa kuyaondoa tukawa watu wapya. Yesu, tunakushukuru Bwana, tunakutukuza Mfalme, maana unatufanya viumbe vipya kupitia neno lako Bwana. Neno lako ni kioo, ni kioo ambaye tunajiangalia ndani Bwana. Tunapojiangalia tunajiona makosa, tunapojiangalia.